Russia yasema fuata ya Ayatollah Khamenei inatosha kuthibitisha kuwa Iran haina ratiba ya kumiliki silaha za nyuklia. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa fatwa ya kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei inatosha kuthibitisha kuwa Iran haina ratiba zozote za kumiliki silaha za atomic. Hata wakala wa kimataifa wa nishati ya nyuklia nao umesema mara chungu nzima kwenye ripoti zake kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina ratiba zozote za kumiliki silaha za atomic na kwamba mradi wake wa nyuklia ni wa amani kikamilifu. Kwa upande wake, Jamhuri ya Kiislamu imekuwa ikisisitiza waziwazi kwamba kutokana na kuwa kwake nchi iliyotia saini mkataba wa kuzuia uzalishaji na uenezaji wa silaha za atomic, ina haki ya kufaidika na teknolojia ya nyuklia kwa matumizi ya amani. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema Jumamosi mbele ya waandishi wa habari pembezoni mwa kikao cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa mjini New York, Marekani, kwamba Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya nchini Iran, ametoa fatwa ya kidini ya kuharamisha matumizi ya bomu la atomic. Amesema mara chungu nzima Iran imekuwa ikisema kuwa haina nia kabisa ya kumiliki silaha hizo kutokana na kuwa ni za kuua watu kwa umati. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kufikia hatua kiongozi mkuu wa kidini wa Iran kutoa fatwa ya kuharamisha matumizi ya silaha za nyuklia inatosha kwetu kuamini kuwa Iran haitomiliki bomu la nyuklia na hakuna sababu yoyote kwa majirani wa Iran kuwa na wasiwasi kuhusu swala hilo. Amesema hakuna nchi yoyote inayopenda kuona kuna chipuka nchi nyingine za silaha za nyuklia duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, pia anasema Urusi haitampa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky urafiki wowote ili kuondoa marufuku ya Kiev ya mazungumzo na Moscow. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov anasema, nikimnukuu, anasema Zelensky bado hajagairi amri ya kupiga marufuku mazungumzo na Urusi. Hakuna mtu atakayempa ushirikiano wowote. Zelensky na wale wote wanaomsimamia huko Washington, London na Brussels wanasema kwa sauti moja, hakuna msingi mwingine wa amani zaidi ya formula ya Zelensky, na formula Zelensky unaweza kuielezea kwa njia tofauti, lakini ni haiwezekani kabisa, haiwezekani na kila mtu anaijua, mwanadiplomasia huyo mkuu aliongeza. Alidokeza kuwa Urusi inafikia hitimisho kwamba hakuna anayetaka kuonyesha uelewa kwa kile kinachotokea Ukraine, na wakati nchi za magharibi zinaposema kwamba mzozo huo unapaswa kutatuliwa kwenye uwanja wa vita, basi ufanyike kwenye uwanja wa vita. Magharibi yanasema kwamba Urusi lazima ishindwe katika uwanja wa vita kabisa. Hiyo ndiyo tunayosikia kama ukweli na kufikia hitimisho kwamba hakuna mtu anataka kuonyesha uelewa wao wa hali hiyo, ikiwa ni pamoja na wale wanaoielewa lakini hawataki kabisa weka hadharani, Lavrov alisema. Na chini ya hali hizi, ikiwa ni kwenye uwanja wa vita, iwe kwenye uwanja wa vita, njoo, mwanadiplomasia huyo mkuu aliongeza. Vilevile Sergei Lavrov anasema tena, Urusi iko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine, lakini haitazingatia mapendekezo yoyote ya kusitisha mapigano kwa sababu Moscow tayari imedanganywa mara moja. Tunafanya kazi katika hali halisi ambayo imeendelea. Mnamo Machi na Aprili 2022 kulikuwa na mazungumzo. Kila kitu kilikuwa tayari kimeanzishwa. Lakini siku mbili baadaye kulikuwa na Bucha, matukio katika jiji la Ukraine la Bucha, kwa sababu nadhani kuna mtu huko London au Washington hataki vita hivi viishe, mwanadiplomasia huyo mkuu alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Ndiyo maana sasa tunaposikia juu ya mazungumzo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa maoni juu yake. Alisema wazi kabisa, ndio tuko tayari kwa mazungumzo, lakini hatutazingatia mapendekezo yoyote ya kusitisha mapigano, kwa sababu ulizingatia mara moja, lakini ulitudanganya, alisema. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema kuwa nchi za magharibi zimeikataza Kiev kufanya mazungumzo na Moscow. Hatukuwa tayari tu, tulikubali kufanya mazungumzo, tulifikia makubaliano mnamo Aprili 2022, na baada ya hapo, kama ninavyoelewa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliambiwa kwa kuwa walikubali haraka sana tuwachoshe, alisema. Hapo awali Lavrov alisema kwamba kadiri Kiev inavyochelewesha mazungumzo na Moscow ndivyo itakavyokuwa vigumu kufanya mazungumzo baadaye.
Kulingana na yeye, hatua ya kwanza kwa mawasiliano kama hayo inapaswa kuwa kukomeshwa kwa amri ya Zelensky ya kuzuia mazungumzo na Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikwazo vya magharibi vinalenga moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja dhidi ya karibu nchi zote zilizobaki za dunia na vinapaswa kuondolewa mara moja. Waziri wa mambo ya nje wa Belarus Sergei Aleinik amekiambia kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Anasema hatua za kulazimishwa kwa upande mmoja zilizowekwa na nchi za magharibi zinalenga dhidi ya ulimwengu wote, moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja, zinapaswa kuondolewa mara moja. Hili linahitajika kwa kila kawaida na maslahi ya pamoja ya wanadamu wote. Ameongeza kuwa nchi za magharibi zimekuwa zikiweka vikwazo vyake vya upande mmoja kinyume na mkataba wa Umoja Mataifa. Nchi ambazo zinaweka vikwazo zinahitaji kuviondoa. Hii inatumika sio tu kwa usalama wa chakula, lakini kwa maeneo yote ya masuala ya kimataifa pia, Aleinik alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita huko yako ambayo yameweza kujiri. Kubwa zaidi, vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la risasi na mfumo wa mizinga wa M777 wa kikosi cha ulinzi wa eneo la 126 la Ukraine katika eneo la Kherson. Taarifa yao ya wizara inasema moto wa kivita ulipiga mfumo wa silaha wa M777 uliotengenezwa Marekani, mtambo wa D-30 Howitzer Partisan iliyoboreshwa ya 122 mm MLRS pamoja na ghala la risasi la kikosi cha 126 cha ulinzi wa wilaya karibu na kijiji cha Shakhovoy katika mkoa wa Kherson. Hapo hapo katika uwanja wa kivita nikwambie, vikosi vya Urusi viliboresha msimamo wao wa busara karibu na makazi ya Vesyoloe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanasema katika eneo la Donetsk vitengo vya kikundi cha vita kusini kwa ushirikiano na ndege na silaha vilizuia shambulio la brigade ya Kiukraine ya 110 katika eneo la makazi ya Veseloe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kuchukua fursa mashambulizi ya moto dhidi ya adui, vikosi vya Urusi viliboresha msimamo wao wa kimbinu kwa operesheni madhubuti za kushambulia. Jumla mashambulio manne ya adui yalizuiwa katika eneo hili kwenye siku iliyopita, ambayo yalifanyika karibu na makazi ya Krasnogorovka, Merinka, Himik na Veseloe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wizara pia ilisema kwamba hasara za adui zilikuwa hadi wanajeshi 305 wa Kiukraine, magari mawili ya kivita, ndege saba zisizo na rubani pamoja na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani. Kwingineko, helikopta ya Ka-52 na Mi-28 za wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi zimewachukua wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Wanasema upelelezi ulifichua mkusanyiko na uhamisho wa askari wa ziada wa adui katika moja ya maeneo yenye misitu hadi watu 30. Kazi iliwekwa ili kuharibu shabaha iliyotambuliwa kwa makombora ya angani mara kwa mara pamoja na wafanyakazi. Wizara hiyo ilisema kwamba kama sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi, ndege za kijeshi za kusini zinaendelea kutekeleza misheni ya kuharibu na kuteketeza vifaa na wafanyakazi wa Kiukraine. Vile vile, shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine imelenga jengo la utawala katikati mwa mji wa Kursk kusini mwa Urusi. Hayo yamesemwa na mamlaka katika eneo hilo. Kwenye ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, gavana wa eneo hilo Roman Starovoit amesema paa la jengo hilo la utawala liliharibiwa kidogo na kwamba wafanyakazi wa huduma za dharura wanafanya kazi katika eneo la tukio. Ukraine imelenga miji ya Urusi kwa karibu kila siku katika mashambulizi ya hivi karibuni kutokana na uvamizi wa Urusi nchini humo ambao sasa umedumu kwa miezi 19. Kursk iko umbali wa kilomita 90 kutoka mpaka na Ukraine. Mwezi uliopita shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine iliharibu kituo cha reli cha Kursk na kusababisha kujeruhiwa kwa watu watano na uharibifu mkubwa. Ukraine na Urusi zote zinaripoti kuwepo kwa uvamizi wa mara kwa mara wa ndege zisizokuwa na rubani, huko Ukraine ikiongeza mashambulizi yanayolenga kudhibiti tena maeneo yanayoshikiliwa na Urusi. Vile vile Papa Francis anasema nchi za magharibi zinatumia vita vya Ukraine kujinufaisha. Kiongozi wa Wakatoliki duniani amezitaka baadhi ya nchi ziache kucheza na misaada ya silaha kwa serikali ya Ukraine. Papa Francis ambaye amemtuma kardinali wa Italia Matteo Zuppi kwenda Kiev na Moscow na Washington na Beijing kujadili hali ya Ukraine na kuanzisha mchakato wa amani, amesema Jumamosi akirejea kutoka safari ya mji wa bandari wa Marseille nchini Ufaransa kwamba anahisi kukata tamaa kuhusu juhudi za kurejesha amani nchini Ukraine. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, Papa Francis amezungumzia jinsi nchi za magharibi Zinavyofaidika na vita vya Ukraine na kusema, kwa maoni yangu, maslahi ya vita vya Ukraine hayahusiani tu na tatizo la Ukraine na Russia, bali pia yanahusiana na mauzo na biashara ya silaha. Msimamo mpya wa Papa wa Kanisa Katoliki dhidi ya kupeleka silaha Ukraine unakuja baada ya kusema mwaka jana kuwa ni halali kimaadili kutoa silaha kwa Ukraine ili kujilinda dhidi ya Russia. Tangu kuanza kwa vita kati ya Russia na Ukraine mnamo Februari 2022, Marekani imekuwa ikiongoza himaya na misaada nchi za magharibi kwa Kiev, na bunge la Marekani limeidhinisha msaada wa zaidi ya dola bilioni 100 kwa Ukraine, zikiwemo dola bilioni 43 zilizotumika kununua silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.